Ziara ya Mfalme Charles wa Tatu na Malkia Camilla nchini ikiingia siku ya pili hii leo.
Niaje? Ni furaha yangu kuwa nanyi jioni ya leo.
Mfalme Charles wa Tatu katika hotuba yake aliyetoa hiyo jana katika ikulu ya Nairobi katika karamu iliyoandaliwa kwa heshima yake, Mfalme Charles wa Tatu alisema kuwa katika mapigano ya uhuru wa Kenya, Wakenya walitendewa matendo ya ukatili katika mapigano hayo, ila hakuomba msamaha kwa makosa hayo.
However, we must also acknowledge the most painful times of our long and complex relationship. The wrongdoings of the past are a cause of the greatest sorrow and the deepest regret. There were abhorrent and unjustifiable acts of violence committed against Kenyans as they waged, as you said at the United Nations, a painful struggle for independence and sovereignty. And for that, there can be no excuse. In coming back to Kenya, it matters greatly to me that I should deepen my own understanding of these wrongs and that I meet some of those whose lives and communities were so grievously affected. None of this can change the past, but by addressing our history with honesty and openness, we can perhaps demonstrate the strength of our friendship today.
Rais William Ruto kwa upande wake akisema kuwa uhusiano wa Kenya na Uingereza utaendelea kunawiri, akimpongeza Mfalme Charles wa Tatu kwa juhudi zake za kutambua ukatili uliotendewa Wakenya waliopigania uhuru wa Kenya.
We also note with appreciation your expression of willingness to acknowledge the painful aspects of our shared history, your exemplary courage and readiness to shed light on uncomfortable truths that reside in the darker regions of our shared experience are also very commendable.
Mfalme aidha aliipongeza taifa la Kenya kwa juhudi zake za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, akisema kuwa hilo ni jambo linaloweza kuigwa na mataifa mengine.
The Nairobi Declaration brings together different peoples whose cooperation will be essential to solve some of the serious environmental and ecological challenges not only facing us in the future, but facing us here and now. And it is, if I may say so, absolutely vital that your and Africa's voice continues to be heard, including at COP28 and beyond. Because, Mr. President, there is much we can all learn from Kenya's example.
Aidha, karamu hiyo ilihudhuriwa na viongozi nchini akiwemo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga.